Mgombea urais kupitia chama cha ADC anawasili katika soko kuu hapa mjini Iringa. Amesisitiza kuwa moja ya vipaumbele vyake vikuu ni ujenzi wa viwanda vya kuchakata mazao ya misitu ili kuhakikisha uchumi wa mkoa wa Iringa na Tanzania kwa ujumla unaibuka.
Kwa hiyo vivutio vyote vilivyokuwepo katika mkoa wa Iringa havitumiki. Iringa imekuwa kitovu cha kubeba maliasili za mazao ya misitu kupeleka bandarini, yanaenda China, Kambodia na nchi nyingine ambazo wanaenda kutengeneza samani za maofisini na majumbani, zinarudi kuuzwa Tanzania. Tunaomba mtuchague ili hii iwe historia. Tutajenga kiwanda kikubwa cha kimkakati katika mkoa wa Iringa na Njombe ambacho kitaweza kuchakata bidhaa zote ambazo zinapelekwa nje ya nchi zikiwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama hicho Shaban Itutu ameeleza kuwa chama hicho kinaamini katika siasa za maendeleo na uwajibikaji.
Sera yetu ya ADC tunasema mfanyabiashara mwenye mtaji chini ya milioni 5 hatolipa chochote serikalini, kwa sababu tunahitaji kumtengeneza, akifikisha milioni 10 ndio aanze kuichangia serikali.
Wenye umri ambao umefikia kwenda kupiga kura, niwaombe tarehe 29 watumie haki yao ya msingi kwenda kujitokeza kwenda kupiga kura.
Kwa sasa mtaji mkubwa wa wanasiasa ni wananchi na wanaendelea kupanda mbegu katika maeneo mbalimbali. Lengo hasa ni kuhakikisha ifikapo Oktoba 29 mwaka huu basi wanapata mavuno yaliyo mema. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Iringa.